Ndugu yangu mmoja nimtaje tu, rafiki yangu Baba Levo, pigia bwana, watu wako wanaandika stori ya Zitto na nini, kanilaumu sana. Baba Levo, mimi kwanza sifuatilii, sio kazi yangu kwamba Manara TV imeposti nini, hilo la kwanza. Lakini la pili, wewe rafiki yangu, hasa tukianza kukava, kama hata mimi kuna wakati Wasafi wananiandika vibaya sana, lakini sije kumpigia Diamond bwana, hata siku moja siwezi kumpigia Diamond, kwa sababu wanaofanya vile ni waandishi ambao hawana mahusiano ya kikazi na direct na Diamond. Simpigii. Kuna wakati wanaandika vitu vinaumiza, lakini huwezi kumpigia, huwezi kumpigia. Kuna wakati wanaandika na imekatwa jina wakaleta mbwembwe na nini na nini. Kama tunamkosoa kiongozi wengine mkubwa kabisa, mtu anatoa story ya kumkosoa kiongozi inakuwa covered, lazima uvumilie. Nikamwambia lazima uvumilie, we ndugu yangu, tutavunja udugu wetu, lakini sitaacha kufanya coverage kwa mwanasiasa mwingine kwa sababu tunapingana. Kaambia wewe ndugu yangu sana, kaambia ndugu yangu sana, na unajua ndugu yangu, na unajua ndugu yangu, na unajua nakutakia heri, kwanza mwana CCM mwenzangu, lakini hatujajuana kwa sababu ya CCM au sisi marafiki, natembeleana, unanipigia, tunaalikana kwenye my event, lakini nikianza kusema Diamond rafiki yangu kapigwa dongo nsiandikwe, itakuwa sio chombo cha habari. Nikianza kusema mimi Yanga imefungwa isiandikwe, isikosolewe, hapana hapana. Kwa hiyo tumeanza hivyo na tunakwenda vizuri, na huo ni msimamo wangu. Kwa kubwa ni kwamba tarehe 12 tutafanya uzinduzi, tutawaalika, tutawashirikisha wanahabari wote wa vyombo vyote bila kubagua. Lakini